Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani, karibu. Hii ni Data Sports no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kwelikweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Karibu hili tudunde dunde sote kunako anga la michezo na burudani, lakini kubwa zaidi tutakwenda pia kumuuliza mzee wa data kuhusiana na mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda. Mwisho wa siku matokeo hayakuwa mazuri kwa Watanzania. Mambo vipi?
Mimi niko heri, namshukuru Mwenyezi Mungu mzima.
Ndio.
Yes.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pia niko poa. Huko vizuri kweli kweli?
Hakika namshukuru yule aliyetuumba.
Ndio.
Niko vizuri.
Ndio.
Yes.
Bana, kubwa zaidi tunakwenda kuangalia mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda.
Yeah.
Matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu. Mchezo wa kwanza tulishinda bao 1-0.
Ndio.
Mchezo wa pili Uganda nao wamepata kile ambacho sisi tulikipata kwenye mchezo wa kwanza. Unadhani mchezo huu ulikuwaje kwa ujumla, ijapokuwa ilionekana kama tuliushika ushika hivi?
Kimbinu zaidi mwisho wa siku umetuathiri, lakini kwa ujumla tofauti na watu wengi wanavyozungumza maneno mengi na nini, lakini Stars ilijitahidi kucheza kadri inavyostahili, ikikabili pressure kwa kucheza ukiwa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Unajua unacheza nyumbani unashangiliwa zaidi na kuongezea mzuka, lakini wakati mwingine inaweza ka pressure fulani hivi, kwa sababu unataka uwape furaha.
Ndio. Ndio.
Maelfu ya mashabiki walijitokeza kwa ajili ya kushangilia, lakini mwisho wa siku tukafa kwa hilo bao moja katika mechi ambayo tulitaraji sana tupate matokeo bora, na hasa baada ya kushinda katika mechi ya ugenini.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba labda tuseme tu sababu ya kufungwa ni ya kimbinu zaidi. Iko vipi unajua bwana Cisco?
Yes.
Katika mechi hii ya nyumbani kwenye uwanja wa Mkapa tulirejea aina fulani vya uchezaji unaofanana na zile Stars zilizokuwa zinapita zikicheza dhidi ya Uganda, alafu tunachapika katika mechi nyingi.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa vizuri. Ni kwamba katika mechi kadhaa zilizopita hivi karibuni, kabla ya ujio wa mwalimu Adel Amrouche ambaye hii sasa ni mechi yake ya pili, ya kwanza ndio ile tulioshinda kule nchini Misri dhidi ya Uganda wakiwa wenyeji kule katika mji wa Ismailia.
Nakuelewa vizuri. Ndio.
Ni kwamba Uganda chini ya Micho, kanuni yao rahisi tu. Wao wanacheza mpira moja kwa moja, wanatuachia tukae na mpira, tupige pasi nyingi ambazo hazina madhara kwao, tuwe tunapiga pasi wakati wanajua kabisa tukicheza hizo pasi hatuna haraka kuliendea lango lao, halafu wao wanatuvizia kwa mipira ya kushtukiza, wakipata mpira wanapiga, wanakuja kwa kasi.
Ndio.
Hicho ndicho ambacho katika mechi iliyopita tuliyoshinda 1-0, mtego huo sisi hatukuingia.
Ndio.
Tulitafutana end to end. Ndio maana mpaka mwisho wa mechi utaona umiliki wa mpira sisi tulikuwa 51% hivi, alafu wao 49%. Almost even, ni kama vile tunafanana hivi.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku tulipiga mashuti 11 dhidi ya wao walipiga mashuti 5 tu.
Matano, ndio.
Sisi katika 11 manne yakawa ya kulenga lango, tukapata bao moja. Wao katika mashuti 5 moja tu alilenga lango, mwisho wa siku wakafa kwa ule ushindi wetu wa bao 1-0.
Ndio.
Lakini kwa Mkapa hapa umiliki wa mpira unajua kwa ngapi? Tukawa tumemiliki mpira kwa 60%, wao 40 tu.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, hata pasi kule unajua katika mechi iliyopita tulipiga pasi 352, wao walipiga pasi 333.
Ndio. Ndio.
Ndio maana uliona kati watakufanana. Lakini hapa tukapiga pasi 481, wao wakapiga pasi 314.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku wao wakafika zaidi langoni kwetu, wakafanya attempt, wakapiga mashuti 7.
Ndio. Sodakta.
Sisi tukapiga mashuti 5. Unaona alivyo drop kutoka mashuti 11 tuliopiga tukiwa ugenini mpaka yakafika mashuti mangapi?
Matano, ndio.
5. Wao kutoka mashuti 5 yakawa 7.
Saba, ndio.
Ya kulenga lango wote moja moja. Dakika 90 sisi tumepiga shuti moja na wao shuti moja ambalo mwisho wa siku ndio lilikuwa bao.
Limezaa bao, yes.
Umeshaona? Kwa hiyo ukiangalia hapa kitakwimu sio kwamba wametuacha kihivyo. Sisi tunaonekana kwenye makaratasi mpira tulikaa nao zaidi, lakini huo mpira ulikuwa na faida gani? Haukuwa na faida sana, kwa sababu kama unavyoona hapo tumefika mara chache, lakini hizi pasi nyingi hizi huwezi amini.
Ndio.
Pasi nimekwambia pasi 481 tumepiga. Pasi 187 ilipigwa na mabeki wanne wa nyuma. Kwa maana kwamba Dickson Job alianza kama beki mbili kabla baadaye alivyoingia Shomari Kapombe akaingia kwa ndani kidogo.
Ndio.
Yeye alipiga pasi 33.
Okay.
Shabalala Mohamed Hussein yeye akiwa kama beki tatu mpaka anatoka alikuwa ameshapiga pasi 38.
Okay.
Ibra Bacca ambaye alikuwa mzuri sana katika kucheza mipira ya juu, mingi hatari alikuwa akicheza yeye, alipiga pasi 52.
Ndio. Ndio.
Halafu Naweza kusema ndiye alikuwa nyota wa mchezo pale nyuma jana. Hapa nazungumzia Novatus Dismas Miroshi.
Ndio.
Alipiga pasi 64. Kwa hiyo ukichukua hizi 64, 52, 33, 38 ni pasi 187 kati ya pasi 481 tulizozipiga katika mechi nzima, ambao unakuta ni asilimia 38.88 7733.
Ndio.
Yani karibu asilimia 39 ya pasi zetu zote kumbe zilikuwa zinapigwa na mabeki. Of course baadhi zilienda mbele mbele, kwa sababu kwa mfano katika mipira ilikuwa ikipigwa mirefu kwenda langoni kwa Uganda, katika mipira 27, 18 aliipiga Miroshi, namaanisha Novatus Dismas.
Ndio.
Tatizo sasa ikawa kwamba unajua sisi tukishakuwa na mpira, na ndio maana Micho haogopi sana anapocheza na sisi tunapomiliki mpira. Hatuna viungo wazuri wabunifu wa kuifanya mipira tunaoimiliki iende kuwaletea madhara wao. Kwa hiyo umiliki wetu asilimia 60 wa mpira, pasi hizo tulizopiga 481, sijaangalia pasi sahihi, nimesema tu pasi kwa jumla kwa sababu pasi sahihi zilikuwa 386.
Ndio.
Lakini nyingi zilikuwa sio za kuwapelekea madhara. Tunacheza tu, tunacheza, tunacheza, tunacheza. Hiyo ndio kopi ambayo, yani nakala ya aina ya mchezo ambao tumekuwa tukidhurika mara kwa mara tunapocheza nao katika mechi kadhaa zilizopita.
Ndio.
Kumbuka jana ilikuwa mechi ya 63. Katika mechi 63 hizi sasa maana yake washatufunga mechi 32, sisi tumeshinda mechi 14, sare 16. Si ndio? Kwa hiyo ina maana ni mwendelezo tu ule rekodi ya wao kuwa wababe. Lakini kwa ujumla mechi tulicheza kama tunataka kufanana. Maneno yanakuwa mengi kwa sababu wamekuja kutufunga bao katika dakika 90 plus lililofungwa na Rogers Mato. Lakini ile mechi ilistahili walau iwe sare kwa maana ya barren draw ya bila bila.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku likatokea la kutokea kwa sababu inayosema. Kwa hiyo pale kati tumekosa mtu mbunifu, mtundu mtundu kama wao. Wana mtu anaitwa Khalid Aucho. Anafanya mambo mengi. Si ndio? Ana control tempo, anatengeneza zile pasi mpenyezo, pasi za kupenya kwenda eneo hatarishi.
Ndio.
Ili kule tulikuwa na watu wanaokimbia. Mwalimu alivyoanza, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, alianza kama 4-3-3 ambayo inanyumbulika katika kucheza, wakati mwingine 4-2-3-1, lakini kama kawaida kipa Manula.
Yes. Ndio.
Katika utatu wetu hapa katikati hapa kwenye viungo tulikuwa na Himid Mao, tulikuwa na Mzamiru Yasini, lakini tulikuwa na Mudathiri.
Ndio. Mudathiri.
Kule mbele tulikuwa na Samata, tuna Msuva, tuna Sopu. Hao wote ni runners, wakimbiaji wazuri tu.
Yes.
Lakini sasa connection sasa ya kutoka katika mipira sasa tunaoipiga hii pasi wakute watu wakati, kuwe na mtu akuweza kudribble alafu awalishe kina Samata mpira kwa usahihi, amlishe Msuva, amlishe Sopu, alafu na wenyewe waingie pale kuongeza idadi. Lakini wakati huo mabeki wa pembeni Shabalala, Dickson Job waongeze mapana ya uwanja ili to create kitu kinaitwa overloads.
Ndio.
Kuwe na wachezaji wengi kwenye eneo la Uganda wakati tunashambulia, kwa sababu hapo ndipo tunaongeza uwezekano wa kupata bao. Lakini mtu wa namna hiyo katika dakika nyingi za mechi au tuseme mechi yote hakukuwepo mtu huyo wakati mbunifu mbunifu mtundu mtundu wa kuweza kudribble, wa kutoka mtu mmoja afu apige au kupiga zile pasi kama aliyopiga Mzamiru siku tuliocheza nao, ile pasi alompigia Dickson Job katika ile bao tulilofunga.
Ndio.
Havikuwepo hivyo katika mechi hii. Kwa maana kwamba nataka kusema hivi, Mzamiru, Mudathir pamoja na Himid Mao walikuwa wazuri mno katika kuzuia. Excellent kwenye kuzuia, yani hapa hakuna mjadala. Ndio walifanya Uganda pamoja na prokushani zao zote hawakuwa na madhara mengi langoni kwetu. Ukiondoa lile bao walofunga kuelekea mwishoni mwa mechi, aliwafanya wasiwe tishio. Walikuwa ni hii kopi, I mean hii pacha hii ya tunaita pacha, wachezaji watatu.
Ndio.
Namaanisha Mudathir, Mzamiru na Himid Mao.
Mzamiru pamoja na Himid Mao.
Wakifanikiwa tu kupita pale, wakija nyuma huku wanakutana sasa na ukuta mgumu unaoongozwa na Novatus Dismas, si ndio? Lakini pia na Ibra Bacca kama nilivyokutajia. Lakini sasa hawa viungo wa katikati hawa watatu nilokutajia, jukumu la ulinzi excellent, kama ni box una tiki, tiki kubwa tu kubwa, wamecheza vizuri sana katika kuwalinda mabeki wao na hatimaye wao kumlinda Manula.
Ndio. Ndio.
Sasa wana kazi ya pili. Kazi ya pili ni kwamba mmoja wao katika watatu, walau mmoja wao awe mbunifu, awe creative, awe ana dribble mipira, awe anatoa pasi hizo hatarishi kwenda kwa kina Sopu, ziende kwa usahihi, iende kwa Msuva, iende kwa Samata. Huyo mtu wao miongoni mwao wale watatu hawakuwa wanaifanya kazi hiyo vizuri. Hilo ndo lilituathiri kwa kiasi kikubwa. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake mtu kama Mbwana Samata akawa analazimika drop, aje chini adondoke afate mpira huko. Msuva mara kadhaa alikuwa akishuka chini kufuata mpira. Sopu alikadhalika. Kwa hiyo hili lilipunguza kwa kiasi kikubwa uwezekano wa Stars kufunga bao.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku basi Si tumeshindwa kupata bao, maana tunapata shida kufika. Matokeo yake basi walau basi tungelinda basi hata hiyo pointi moja basi tungeipata. Unajua tungepata hiyo sare yoyote ya mabao au ya bila bila, Uganda wangekuwa ni kama vile washatoka, kwa sababu ilikuwa inatarajia sasa hatima yao inategemea watu wengine waki, alafu wao wawe waki tuki waki tuki, yani tungetoa sare tu, na hata hesabu hizo zingekataa kwa Uganda, kwa sababu mwisho wa siku wangekuwa na pointi ngapi?
Tuki. Yes. Tuki, yes.
2. Wakishinda mechi zao zilizosalia 2, yani kama kwa mfano tungetoa sare, maana yake wangekuja kumfunga Niger pointi 3, ingekuwa pointi 5, alafu amfunge Algeria inakuwa pointi 8.
Ndio.
Wakati huo sisi tungekuwa na pointi 5. Hesabu zao sisi tusishinde, si ndio? Lakini tusishinde maana yake tufungwe na nani?
Na Niger.
Na Niger. Niger wakitufunga tu kwa sababu na pointi 2 nao wanatimiza pointi 5, si ndio?
Ndio.
Lakini wakati huo tusishinde dhidi ya Algeria, dua zingekuwa nyingi sana. Sisi tusishinde, alafu wakati huo tusishinde tena, sio tusishinde, tufungwe, yani tufungwe na Algeria. Niger wakitufunga wangekuwa na pointi, wanatimiza pointi 5, lakini wakati huo wao wawafunge Niger, lakini wakati huo mechi hapo zitakuwa zimetimia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yani dua zao zingekuwa namna hiyo. Ni mazingira magumu sana, kwa sababu wanakumbuka Niger wanakuja kwa Mkapa kucheza na sisi. Sisi kwa tulitoa 1-1.
Ndio.
Kwa hiyo tungewafunga ndo tungeondoa kabisa. Sare ingeweka katika wakati mgumu, japo hesabu ndo kama hivi nakuonyesha hapa, wangeweza kufuzu, lakini kwa dua na maombi na sala nyingi mno kuliko ilivyo sasa.
Ndio.
Kwa sasa wote tuna pointi 4-4, matumaini bado yapo kwa wote. Lakini ni kwamba mwisho wa siku tukafungwa kwa sababu hiyo. Ni kwamba tulirudi katika ile style. Micho alibahatika kwamba sisi tumerudi katika ile style, tunamiliki mpira, lakini kwa sababu mpira tukiumiliki hatuna madhara kwao. Mechi iliyopita tulishinda kwa sababu gani? Mojawapo ni kwamba tulikuwa tunafutana end to end, end to end. Kwa hiyo hata wao wanajua tukiwa na mpira siku zote tukiwa na mpira tunaumiliki, hasa kuanzia nyuma kwenda katikati, kwa sababu hatuna ubunifu wa kuwafikia. Ni rahisi wao kurudi ku maintain shape yao ya ulinzi, kurejesha umbile lao la ulinzi. Kwa hiyo hata tukifika hatuna madhara na ufiki kabisa kule. Lakini pale ambapo tulikuwa tunacheza kama tulivyocheza katika mechi ya kwanza, ukija fast umerudi kule, umerudi. Sasa wakati huo na wao wanakuwa tayari wako kwenye hafu yetu, kwenye nusu yetu.
Ndio.
Ukirudi kule faster na wao kule wanakuwa wamepungua. Tukawa tunawawini, tunapiga mipira mingi, ndio maana tukawa na mashuti mengi zaidi kuliko wao. Mashuti 11 katika mechi iliyopita.
Ndio.
Si hilo tu, kwa ujumla naweza kukupa takwimu sasa kuonyesha hatukuwa wazuri sana nyuma kulinganisha na mechi iliyopita. Tulikuwa wazuri lakini sio kama mechi iliyopita.
Ndio.
Hatukuwa wazuri sana mbele kulinganisha na mechi iliyopita dhidi ya Uganda. Kwa sababu gani? Mbele tutapima mashuti, nimeshasema. Iliyopita tulipiga mashuti 11, hii tumepiga mashuti 5. On target 1-1, lakini on target ile ilizaa bao. Umiliki wa mpira ndo ambao una madhara kwetu tukicheza na Uganda. Tulimiliki zaidi ya 60%, pasi 481, wao pasi 314. Wakati ile tulipiga pasi 352. Si ndio? Wao pasi 333. Lakini nyuma umuhimu wake katika mechi ile ukilinganisha na hii ni kwamba nyuma kuna kitu anaita clearances. Clearance ni kuondosha mpira katika eneo hatarishi, kuubutua uende kwa wapinzani au utoke nje au vyovyote vile, lakini utoke katika eneo lenu.
Ndio.
Sasa katika mechi iliyopita hii clearances, kuondosha mpira, mabeki wetu wakiwa na kina Bakari Nondo Mwamnyeto, si ndio? Pamoja na Baka, alafu Dickson Job, alafu kuna Novatus Dismas Miroshi, walifanya clearances 35.
Ndio.
Ukisema clearances, yani kuosha mpira mara 35, ndani yake kuna mipira ambayo aidha ilitoka nje au iliwaangukia wao Uganda, au ilikuwa imewaangukia wachezaji wetu waliokuwa mbele, au ilikuwa nusu kwa nusu waigombee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile mipira kuoshwa nayo ilikuwa sehemu ya mashambulizi yetu ya kustukiza. Kwa sababu wakati huo kumbuka, unaosha wakati wao wamekuja kushambulia.
Ndio.
Ukiuosha kule wajejipanga. Sijui unaelewa vizuri.
Nakuelewa.
Jana au tuseme katika mechi hii kwa Mkapa, kuosha mabeki wetu wameosha mara 14.
Ndio.
Mara 14 kutoka mara 35.
35.
Hii peke yake ni kiashiria kwamba kuna mara hatukuwa sahihi. Kwa maana kwamba vipi? Ikija wakawa very smart, wako vizuri, hawaoshi, wanacheza hizo pasi ambazo nimekutajia, ambazo mabeki nimekutajia idadi ya pasi walizopiga. Jumla mabeki nyuma pale piga pasi 187 kabla hajaingia David Luhende.
Ndio.
Hii kwa kiasi fulani nayo ilituathiri kwa sababu unapocheza dhidi ya timu kama ya Uganda ambayo inapenda mpira moja kwa moja, mibio na kasi, na jana wakatupangia vijana kadhaa. Mtu kama nani, kama Isma Mugulusi alianza, mtu kama Richard Basangwa.
Ndio.
Richard Basangwa alianza, yes.
Ndio.
Baadaye lakini alianza pia Bobosi Byaruhanga. Isma Mgulusi sidhani kama alianza, lakini Richard Basangu alianza, Bobosi Byaruhanga alianza.
Bobosi pia alianza, yes.
Bobosi alianza badala Siraji Sentamu. So umeshaona. Lakini pia unakuta alivyoanza Richard, manake baadaye ndo alikuja walipoingia kina Farukumia, kina Fahadi Bayo, wakati shughuli imeshafikia pazito pazito kidogo. Sasa kwa hiyo mibio ilikuwa tangu mwanzo.
Ndio.
Lakini still mpaka half time tulikuwa tumewakamata vizuri. Walikuwa wamepiga shuti moja tu. Sisi tumepiga mashuti manne. Si ndio? Na katika manne hayo ndo moja on target. Mechi iliyopita mpaka half time tuliwashika hivyo hivyo, lakini wao walikuwa wamepiga mashuti manne, sisi tumepiga mashuti matatu. Moja on target na wao moja on target. Mechi iliyopita kufika half time. Na mechi hii kufika half time wao badala ya kupiga mashuti manne walikuwa wamepiga shuti moja tu. Sisi ndo tumepiga manne, moja on target. Kipindi cha pili ina maana sisi katika mashuti manne mpaka half time kipindi cha pili ina maana tumepiga shuti moja. Si unanielewa?
Yes.
Ndio maana tukawa na mashuti matano. Wao kipindi cha pili maana yake wakaongeza mashuti sita. Ndio maana wakawa na mashuti saba. Wakati mechi ya kwanza mpaka half time wana mashuti manne, moja on target. Kipindi cha pili mechi nzima dakika 45 kipindi cha pili walipiga shuti moja. Kibao kimetugeukia sisi, sisi kipindi cha pili tumepiga shuti moja. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo kiufundi unaweza kusema kidogo yakatuacha. Lakini all in all, hakuna haja ya kukata tamaa, hakuna haja ya kutoa maneno mengi. Ukipima mizania ndo kama ninavyokuonyesha hapa. Hatukutofautiana nao kivile, hatukutofautiana nao sana kivile, isipokuwa ule mpira wa bao kuelekea mwishoni mwa mechi, ambapo labda tunaweza kusema ilitakiwa benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla wajue mechi inaelekea mwishoni. Sisi pointi moja ingekuwa na nafuu zaidi, nzuri zaidi kuliko wao. Kwa hiyo basi tungepigania kile kilichopo kwa kuhakikisha tunapaki basi katika zile sekunde mbili nani dakika 4 zilizoongezwa. Lakini badala yake mpira umetukuta wakati wachezaji wetu wakiwa wametapakaa kutoka nyuma, yani wako katika eneo la kati zaidi na kwenda mbele badala ya kuja kulinda zaidi. Hilo ndo naweza kusema kuhusiana na mechi ilivyokuwa.